Japo sauti imekauka.
Au sio? Inakuwaje baba?
Mungu anasaidia sana.
Hilo safi.
Kilo safi.
Ah, mzee, jua kali town hapo. Unalionaje lijua kwanza?
One time one time, sijui magari siku hizi ana AC nini, lakini jua kali.
Na mzee upo kwenye Komaa Concert hapa. Tegemea nini pale jukwani?
Ah, tegemea kikubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu nimefika, japo siko sawa na umwa kama unavyosikia sauti yangu imekauka sana. Ila sikoseagi. Kwa hiyo tunaishi nao.
Pia kinyama sana.
Kinyama sana brother.
Tuandae show moja ya kijanja sana ambao show haijawahi kutokea Tanzania.
Kabisa. Kabisa. Tunaimba wote tu, yani sisi ni kuimba kwa sababu tumekuja kuimba, kwa hiyo tunaimba nao tu. Yeah.
Bana, kuna ngoma mbili kama umezitoa hivi siku za karibuni mzee, zimekimbia.
Natembea.
Watoto wazuri mwanangu wanazielewa zile.
Hawaelewi.
Nini siri ya zile nyimbo mwanangu?
Eh?
Nini siri ya mafanikio ya ile nyimbo mwanangu? Nini ambacho kimekufanya mpaka uimbe nyimbo kama zile?
Ah, cha kwanza ni focus, lakini pia ni kuheshimu kazi yangu, kwa sababu ukiheshimu kazi utaikuwa unaipigania kila siku na kutafuta kitu kizuri kila siku. Kwa hiyo kikubwa ni nidhamu ya kazi yangu. So napambana kila siku kupata kitu bora. Yeah.
Mbona kama mwambia watoto wazuri hivi mzee?
Watoto tu. Mtoto fulani.
Mkono wako ule mzee?
Eh?
Ule mkono wako ile maandishi yako ule.
Eh, yeah, maandishi yangu. Ah, ni tena sina vitu vyangu hivi.
Mzee umeiva sasa hivi.
Nimeiva? Mimi nimeandika hit song karibuni 20 Tanzania, unaambia nimeiva leo kweli kaka?
Hamna, yani ziko vizuri zaidi.
Mbona dharau mzee?
Hamna, sio dharau mzee. Yaani umekuiva.
Tuseme inshallah Mungu azidi kutusaidia. Mengi yanakuja makubwa
Na zimekimbiza mtandaoni.
sana.
Na zimekuwa tofauti na zile nyimbo ambazo zamani zilikuwa umeimba. Hizi ambazo zilizotoka siku za karibuni zimekimbiza sana.
Yeah. Yeah, tunaji-update. Kwa hiyo nimeji-update.
Ah, umejipangaje kuhusiana na video
Video ya nini?
ya zile nyimbo? Au ushazitoa?
Kwa mwanangu nifuatilie.
Hamna, nakufuatilia sema labda
Video I Wish imeshatoka na ina viewers milioni 2 kasoro elfu 30 I think so, na ina mwezi mmoja.
na mwezi mmoja.
Eh.
Mzee kinyama sana.
Sana.
Na mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Unajua Instagram kuna comment nyingi sana eh? Miongoni mwa comment ambazo mimi nifuatia ni comment ya Nay wa Mitego. Anasema Kusah ni msanii ambaye anaimba sana, anamfuatia kwa muda mrefu sana, ila watu wamekuwa busy na maisha yake mengine kuliko mziki. Ile comment uchukuliaje?
Ah, ndo ashasema Nay. Ndo ashasema. Sababu nitamwambia nini? Akata ashasema na ashapita. Kwa ni brother and I respect him.
Unahisi watu wanakufuatia sana mapenzi yao kuliko maisha ya muziki ambayo umekuwa nayo?
Hapana, sio kweli. Ndio maana Instagram na followers 800,000 na lakini nyumba yangu na viewers karibuni milioni 2.
Kuna kauli ambacho kipo mtaani. Unajua mapenzi yenu yamekuwa na maneno mengi sana, upande wa pili na upande wa kwako wewe. Kuna upande ule kule wa kina Ruby na kuna upande wa kwenu wenyewe. Of course kuna show ambayo aliperform Ruby Bagamoyo, kwenye Bagamoyo Festival. Inaonekana ni mtu ambaye alikuwa anaongea maneno stage ya kukulenga wewe, na kumekuwa na majungu mengi sana ambayo always Instagram yanapigwa. Kile kinakuathiri vipi kwenye muziki wako?
Mimi naathiri chochote. Hainaathiri chochote.
Nasonga.
Eh, Ruby ashaongea tayari.
Mama watoto wako alicomment kwamba Ruby ni msanii mzuri ila upepo wake umekata. Wewe unafahamu Ruby vizuri. Ni kweli Ruby upepo wake umekata kwenye muziki?
Ah, sijui sana kuhusu hilo lakini hiyo ni comment ya Mama Nono. Kwa hiyo mimi sijui sana kuhusu sababu simfuatilii pia.
Nataka kuniambia kuna sometime usikilizi kabisa ngoma za Ruby.
Nasikiza sana. Si ngoma kali, ana ngoma kali. Imba nasikiza ngoma zake.
Kwa nini watu wengi wakiachana huwa inakuwa kama kaugomvi? Hususan ambapo kwenye muziki wa Bongo Flava au kwenye maigizo nini?
Mapenzi yanauma. Hayo ndio swali. Mapenzi yanauma. Eh.
Lakini kuna kipindi sometime nafikia mteo watu una give up kila mtu.
For sure. Sasa inategemea kila mtu anakuwa na huruka yake.
Sawa, ngoma linafanya vizuri sana sasa hivi. Na mwaka unaisha huu. Na hili au tunagoa ngoma nyingine?
Nadondosha mwanangu. Nadondosha ngoma. Nadondosha ngoma mwanangu.
Leo tarehe ngapi? Tarehe 4 leo.
Tarehe 4 leo.
Tarehe kwenye 12 hapo tutapigana simu sana. Sana.
Bwana sana, umejipangaje leo?
Ah, nimejipanga poa sana. Sema tu ukipanga yako Mungu anapanga yake. Kama nimejipanga vizuri lakini umeona sauti imekauka haitoki kabisa, lakini I hope naposhikaga ile kitu kuna namna nafanya. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa sana.
Nikawa nawaza hapa sasa, ndugu yangu sauti imekauka tena na tujapanda pale stage, itakuwaje?
Ah, nitajua cha kufanya.
Sema tupige dua.
Inshallah brother. Lakini itakuwa heri, itakuwa poa.
Bwana big up sana mzee.
Yeah.
Ah, Zena na Betina malumbano yao huko mtandaoni, unaona yazungumza. Yeah? Kidogo
Uko poa ndugu yangu?
Mimi ni shabiki yako.
Eh.
Kidogo basi.
Achana nao mambo hayo bwana.
Kidogo tu mama.
Hiti nafanya poa, mambo mengine unajua ni ya kike. Acha wanawake waadili na mambo yao wenyewe, au sio? Mimi ni mwanaume, achana mimi ni mambo yangu ya kiume. So sometimes Betina na Bena na Zena eh?
Tena na Betina.
Hawanihusu.
Hakuhusu. Eh bana, tumemwona Ruby hapa juzi juzi kati hapa ametoa nyimbo na msanii mmoja anaitwa Platform. Bonge moja la nyimbo. Na tukirudisha kumbukumbu zetu nyuma, huyu jamaa amekuja kama wewe ambao ulipokuwa umekuja na Ruby. Tumeanza kukufahamu kwenye nyimbo, na inaposemekana kwamba habari za chini ya kapeti kwamba Platform na wana mahusiano chini ya kapeti. Hilo nizungumzaje?
Sasa hapo nizungumze nini? Wewe niambia hapo nizungumze nini?
Ah, lolote lile.
Kama ulivyosema, kama umesema ngoma kali. Mimi sijasikiza, ila kama umesema ni kali na hapa hongera kwa ngoma kali au mengine sasa hayo haya ni husu ni ya kitoto sana. Mimi nisha move on.
Neno lako la mwisho.
Nawapenda sana.
Napenda sana. Kiroho safi.
Sio wao, nawapenda ni watu wote mashabiki zangu na nini.
Yaani sio wao kina nani?
Sio unaongelea. Yaani sio wao, tunawapenda wote mashabiki zangu.
Kina Zena na Betina sio wao.